Zanzibar, visiwa vinavyojulikana kama visiwa vya viungo, vimejipatia umaarufu mkubwa kwa biashara ya viungo na utalii, pamoja na fukwe na bustani zake, huku kukiwa na urithi wa dunia wa mji mkongwe. Visiwa vikuu hapa ni Unguja pamoja na Pemba, ambavyo ni sehemu ya kumbukumbu ya kihistoria ya ulimwengu. Tamaduni mbalimbali zinaendelezwa kudumishwa katika visiwa hivi, ikiwemo mavazi na chakula. Mojawapo ya chakula pendwa ni mkate wa boflo. Mkate huu ni moja ya chakula maarufu visiwani humu, ambao umejipatia umaarufu mkubwa kutokana na ladha yake na hivyo kupendwa sana na familia nyingi, ambapo haipiti siku bila kutumia mkate huu. Ali Mohamed, mjasiriamali wa mikate maarufu ya boflo, alianza biashara hii kutokea miaka 1975 wakati akiwa bado masomoni, ikiwa ni urithi kutoka kwa wazee wake.
Toka manake ni mdogo nasoma na nafanya kazi ya mkate. Shughuli zangu kwa kila siku ni kazi ya mkate, toka ninapoamka mpaka ninapo.
Biashara hii ambayo huifanya kwa saa 24 kila siku, akishirikiana na mke wake na wasaidizi wake takribani 18, ambapo hulazimika kutumia mifuko 20 ya kilo 50 za unga wa boflo kila siku.
Wateja wangu hasa ni watu wa masusu ambao ndio wanachukua mikate mingi kulingana na wateja wa rejareja, kwa sababu wale ni wateja ambao siku zote wanachukua mikate na kwa wingi. Kulingana na watu wa rejareja wanakuwa wao wanachukua mikate kidogo kidogo tu, lakini zaidi wale watu ambao wanachukua kwenda kusambaza, wale ndo zaidi wanakuwa wanachukua mingi.
Mikate hii ya boflo inatumiwa na wengi, huku wengine wakinunua jumla pamoja na rejareja.
Na katika ufanyaji wangu wa kazi ambao kwa siku nauza kama boflo 1,250.
Siku hizo unga wetu ulikuwa hauna maagent huo. Na mimi nina shughuli katika store, kwa hiyo tukaambiwa tutoke tukatafute masoko ili unga wetu upate utoke. Tutokea kipindi hicho nikaenda nikatafuta wateja nje Zanzibar humu, wengine Pemba, ikanaunganisha na ofisi pale tunaotoa mzigo. Na alhamdulillah biashara ilifanyika. Unguja najua watu wanapenda sana kula mikate ya boflo ile. Kwa hiyo huu ndio unaotoka sana unga wa boflo.
Naipenda mikate ya boflo kwa sababu ni mizuri, haina athari zake tofauti na mikate mingine.
Tumia usiku na asubuhi ndo mara nyingi, hasa watoto kwa urojo.
Fahari yetu leo imetua visiwani Zanzibar. Tupo hapa katika kiwanda cha Zanzibar Milling Corporation. Kiwanda hiki kinazalisha bidhaa ya unga wa ngano, lakini pia kina sifa kubwa ya kuzalisha bidhaa bora kabisa aina ya boflo. Zanzibar Milling Corporation maarufu kama ZMC, kiwanda ambacho kiko chini ya makampuni ya Bakhresa, kinachozalisha unga wa ngano pamoja na boflo kilichopo visiwani humu, kiliona ipo haja ya kuanza uzalishaji kamili wa bidhaa hiyo ya unga kutokana na uhitaji mkubwa wa unga huo.
Tunajivunia pia kuwa na bidhaa yetu ambayo tunazalisha hapa hapa Zanzibar, tunaita Special Boflo Flour, ambayo una focus kwenye mabekari ya kutengeneza mikate yetu ya Zanzibar hapa ambayo tunaita Boflo pia. Na tunajivunia pia tumeshinda tuzo miaka mitatu mfululizo kwa bidhaa hii yetu ya Boflo. Na pia tuna bidhaa yetu nyingine tunajivunia tunatengeneza hapa hapa Zanzibar ambayo ni Pizza Flour. Hatua tulioifikia ni inaridhisha kwa kweli, na tunaendelea pia kuwa wabunifu zaidi kwa ajili ya wateja wetu wa hapa Zanzibar.
Kiwanda hiki kilichoanzishwa miaka 80 kikiwa kinazalisha tani 80 tu kwa siku, ikiwemo bidhaa ya unga wa sembe, kilirejea katika uzalishaji wake baada ya marekebisho na kuweka mitambo mipya kabisa na ya kisasa, ambapo kwa sasa kinazalisha tani 340 za unga wa ngano kwa siku.
huku tani 6,000 zikizalishwa kwa mwezi ambazo zinakidhi soko la Zanzibar.
Kipindi cha nyuma hapo kiwanda tulikisimamisha, tukawa tunaleta unga kutoka Dar es Salaam tu tuna feed Zanzibar. Lakini toka tumeanza mwaka 2018 tu resume production Zanzibar pia kwa wateja wetu wa Zanzibar, na tumeweka mifumo mapya na tunajivunia kwamba kiwanda chetu ndo kiwanda pekee naweza kusema kina run full automotive kwa hapa Zanzibar.
Kila kitu kinaonekana kwenye system, maana yake imekuwa computerized kwa maneno mengine. Kwa hivyo unaweza kuona ni hali kiasi gani mabadiliko hayo. Kwa hivyo tatizo lolote lile likitokea, kinu chenyewe kinakuelekeza tatizo liko wapi na ufanye nini. Kwa hivyo kwa hatua hiyo mimi nasema ni maendeleo makubwa sana.
Kwa siku sisi hapa sasa hivi tunazalisha tani 340 za ngano za malighafi. Hapo awali tulikuwa tunazalisha tani 180, lakini tunashukuru uongozi wa kiwanda hichi wameona uhitaji wa hii bidhaa ya unga ngano, kwa sababu kulikuwa kuna changamoto kipindi cha Ramadhani, unga hautoshi, inabidi sisi kama kampuni ya hapa ya Said Salim Bakhresa tunaagizia kwa wenzetu kutoka Dar es Salaam. Kwa hiyo changamoto tumeiondoa, tumeweka kiwanda kingine kipya kutoka Uturuki cha Ugur ambacho ni tani 200.
Hiki kiwanda sasa hivi kimekuwa automated. Kuna kama sensa nyingi. Kama kuna kitu ambayo chimekosekana au mashine umesimama, inajiripoti mwenyewe. Kuna kuwa na alamu. Sasa process yetu inakuwa inaenda vizuri kabisa kwa sababu kila kitu kinatokezea, hiyo ina mashine inakuambia. Unakuja hapa kwa sababu kila kitu chiko kwenye automated. Sasa hivi ndo uzuri wa hiki kiwanda kipya.
Lakini ili uweze kupata bidhaa hii pendwa, hapa kuna hatua ambazo hufanyika kila siku, na hapa meneja uzalishaji anasema kila ifikapo asubuhi, jukumu lake ni kuhakikisha anaangalia mifumo yote ya uzalishaji kiwandani hapa.
Majukumu yangu ya kila siku hapa kiwandani ninapofika, cha kwanza kutizama uzalishaji hapa kiwandani wa masaa 24 kuanzia asubuhi kama ya leo mpaka asubuhi ya siku ya pili yake. Tumezalisha je tani ngapi na mifuko tuliopaki ni unga mipakti ngapi. Nikisha kupata hizo ripoti na kusaili na mila pamoja na ripoti ya kwenye mzani pale, nazichukua tunazipeleka ofisini katika kuziingiza katika mfumo wetu wa uuzaji.
Kiwanda hiki chenye kufanya kazi saa 24 kimechangia kwa kiasi kikubwa kutoa ajira, kwani zaidi ya wafanyakazi 160 wameajiriwa, huku wanawake nao wakiaswa kutorudi nyuma.
Zanzibar Milling tuna wafanyakazi kadri ya 160 na wanawake ni wachache zaidi kuliko wanaume, lakini tunajitahidi pia kuwawezesha wanawake.
Nafasi za kazi zinapotokea huwa tunatangaza na watu wengi wanaomba, lakini wanawake wanakuwa wanaomba ni kidogo mno, na hivyo kufanya kwamba wanaochaguliwa kujiunga na kampuni wanakuwa wanaume wengi zaidi. Lakini hata hivyo tunawa encourage wanawake wengi na nafasi zinapotangazwa wawe wanaomba, kwa sababu najua kwamba vigezo wanavyo na wanaweza kufanya kazi hizo bila matatizo yote.
Nafasi hii tuko watatu wanawake, tuna printi mifuko kama 6,000 kama siku za mwezi wa Ramadhani, na kwa unga unatoka sana mwezi wa Ramadhani zaidi. Ndio tunakuwa na printi kama 6,000, 7,000 na kuendelea saa nyingine, lakini siku za kawaida na kwa hatu printi kama vile.
Ziko bidhaa mbalimbali zinazozalishwa kiwandani hapa, huku kukiwa na bidhaa pendwa sana.
Kwa hapa Zanzibar bidhaa ambayo inapendwa zaidi ni mbili, ambayo ni ya home baking, tunaita ngano bora. Hiyo ni kwa ajili ya majumbani kwa sababu ya chapati na maandazi. Lakini pia tuna bidhaa ambayo ni pendwa, ambayo ni mpya, inaitwa Azam Boflo. Hiyo tunaita sisi special Azam Boflo. Hii ni kwa ajili ya bakery. Inapendwa zaidi kwa sababu ni nzuri kwa ajili ya mikate ya bakery, tunaita mikate ya boflo ambayo ni common name kwa Zanzibar. Kwa hiyo sasa ile mikate yetu ya asili ndio ambayo na jina letu hili la asili tumelitumia, Azam Boflo.
Biashara hii imefanikiwa kwa kiasi kikubwa, huku mikakati ikiwa ni pamoja na kuingia katika soko la nje.
Tuko zaidi kwenye kupanua soko letu na Kuwawezesha wateja wetu wazidi kutuamini na wazidi kutupa mkono kuwa na sisi, na kwa kuwa sisi hapa wenyewe tuko kwa ajili yao.
Kwa hapa Zanzibar sisi tuna supply unga wetu Unguja na Pemba, na soko kubwa lipo Unguja kwa sababu ya population pia. Unguja kuna population kubwa kulinganisha na Pemba. Ishawahi kutokea tukapata soko la Komoro, kuna mteja alikuja tukampa ngano bora, tukampa na ya boflo, lakini wao wameipenda ya boflo kwa sababu ya nature ya wao jinsi walivyo, mikate yao ni ile ya kuumuka zaidi. Kwa hiyo boflo ni inaumuka, unga wake ni mzuri kwa kuumua mikate.
Na bidhaa hii inapokamilika kuingia sokoni, husambazwa kwenye maghala, na hili ni mojawapo tu ya ghala la muda mrefu. Usalama wa wafanyakazi nao ni jambo muhimu sana, huku timu yenye weledi na kujituma nayo pia ni ngao ya mafanikio.
Ili kupatikana kwa bidhaa bora lazima uwe na timu nzuri, na kwa hapa Zanzibar nashukuru Mungu, mimi na timu yangu tunaelewana vizuri na nina timu nzuri na confident na timu yangu.
Usalama ni muhimu kama tunavyojua kiwanda kinatumia mashine nyingi. Kwa hiyo kila pahala tumejaribu kuweka alama za kuonesha kama hapa unahitajika uvae kifaa gani na uweze kujidhibiti vipi. Na pia tunafanya kila baada ya muda elimu. Kama tunatoa elimu za zimamoto, tunashirikisha wenzetu jeshi la zimamoto, wanakuja wanatupatia elimu. Pia tuna watu wanatoa elimu ya huduma ya kwanza, tunapatiwa hizo taaluma hapa ndani, na likitokezea tatizo lolote basi huwa mtu tunaanza kumhudumia hapa na kumfikisha kunapostahili kama hospitali.
Changamoto kubwa ni kuhakikisha bidhaa inayozalishwa hapa ni bora kwa kuwa na timu nzuri, ikiwemo kutolewa kwa elimu.
Kama mimi binafsi kwanza kielimu huwa napata mafunzo hapa ofisini tunakuwa tunapatiwa, na la pili pia kuna wenzetu kama tunavyosema sisi Said Salim Bakhresa Company Limited ni Bakhresa Group. Hichi kiwanda cha unga ngano wenzetu pia wanavyo Dar es Salaam na vikubwa zaidi. Kwa hiyo huwa tunakwenda kule tunajifunza, tunaona wenzetu wanafanya kazi vipi, na sisi tunarudi tuna implement hapa kazi.
Huwa tunafanya mafunzo kwa wafanyakazi kila inapohitajika ili kuwaweka katika mazingira mazuri ya kazi. Kama sisi hatuwezi kutoa elimu hiyo, huwa tuna organize kutoka nje ya ofisi na wanakuja hapa wanatoa mafunzo.
Tunafanya visiting kwa mamalishe, tunafanya mamalishe campaign, tunafanya zile bakery, tuna conduct zile workshop za bakery, na pia huwa tunatembelea mara kwa mara, tunapata information vizuri, tunajenga na build good relation tofauti na wenzetu ambao hawafanyi hivyo. Kwa hiyo hiyo ndo moja ya mikakati ambayo sisi huwa tunaifanya kwa wateja wetu, na hata maagent wetu huwa mara kwa mara, wakati mwingine tunaweka na vikao, tunaenda kuwatembelea.
Mafundi tunaokuwa nao wanakuwa ni tofauti tofauti. Kuna wale ambao wamejifundisha kazi hapa, alafu kuna wale ambao tumewachukua kutoka sehemu nyingine. Sasa inakuwa utendaji wao ni tofauti, na maana akija mfanyakazi ambaye katoka sehemu nyingine kuja kuomba kazi kufanya hapa, inabidi lazima afundishwe kutokana na taratibu zetu hapa.
Siri kubwa ya mafanikio ni pamoja na ubora wa bidhaa zinazozalishwa kwa umakini, pamoja na ubora wa hali ya juu kwa kutumia mashine za kisasa.
Kwa hiyo katika kusimamia jukumu hilo kuna michakato mbalimbali ambayo tunaifanya katika majukumu ya kila siku. Kwa hiyo mchakato wa kwanza ni upimaji wa sampuli za bidhaa zetu ambazo tunazalisha hapa Zanzibar Milling. Katika upimaji wa sampuli kuna sampuli za aina tatu. Kwanza tunapima malighafi au tunaita raw material kabla kabisa ya kuingia katika mchakato wa uzalishaji, lakini tunapima tunaita intermediate product wakati ile malighafi ishaingia katika system ya kiwanda, tunapima kuangalia pia ubora wake, lakini mwisho tunapima final product, tunaita ile bidhaa yenyewe ya unga wa ngano ambayo inazalishwa. Kwa hiyo hizo ni michakato mitatu ambayo tunaitumia katika upimaji wa hizi sampuli. Kwa hiyo kwenye raw material tunapima au malighafi tunapima kuangalia ubora Kabla kabisa ya kuingia kwenye processing. Je, ile malighafi ambayo tunaitumia katika ama inaenda kutumika katika uzalishaji iko bora na ni salama kwa ajili ya uzalishaji? Lakini wakati wa processing tunapima intermediate parameters. Lengo ni kujiridhisha kwamba ni bidhaa ambayo inaenda kuzalishwa pia itafikia vile vigezo ambavyo vimewekwa na miongozo ya taasisi yetu ya viwango Zanzibar ZBS. Lakini mwisho tunapima bidhaa yenyewe, maana yake tunaita final product ambayo ni unga wa ngano. Lengo ni kujiridhisha pia kwamba bidhaa hii kabla ya kwenda sokoni kwa mteja imefikia vile vigezo vya ubora na usalama kwa mujibu wa miongozo hiyo ya Zanzibar Bureau of Standard ZBS.
Na bidhaa zetu kama mnavyojua ni affordable na ubora wa hali ya juu kwa ajili ya wateja wetu. Tuendelee kuaminiana na tuko pamoja.
Wito ukatolewa kwa watumiaji wa bidhaa hizi za Bakhresa, huku vijana nao wakiaswa kujituma katika kujenga taifa na kujikwamua kimaisha.
Natoa wito kuwa watu waendelee kutumia bidhaa zetu za Azam hapa Zanzibar Milling, kwa sababu hizi bidhaa zetu ni bora na pia tumeweza kuwafikishia vile kitu ambacho wanapenda, kwa sababu tunasema vipi, sisi tuko hapa kuhakikisha kuwa tunatoa bidhaa iliyo bora kama inavyosema sera yetu ya kiwanda, na tumejitahidi kwa sababu hapo awali kabla hatujaongeza hii mitambo yetu tulikuwa tunatoa bidhaa mbili tatu tu, unga wa majumbani na bakery. Lakini baada ya kufunga hii mashine mpya, basi tumeweza kutoa bidhaa nyingi kabisa, ikiwemo kama PPF sasa hivi wanaipata, shurba kwa ajili ya uji, suji pia nayo tunawatolea, na pia tumepata oda maalum ya kutengeza unga wa pizza pia navyo. Hivi vyote tumewezekana kwa sababu ya mashine hii mpya tulioweka.
Vijana tujitahidi tuwe serious na maisha. Tuwekeze kwa ajili ya future yetu sisi na watoto wetu.
Lakini nini hasa cha kujivunia kuhusu kiwanda hiki?
Zanzibar Milling ni kiwanda pekee hapa kwa Unguja na Pemba ambacho tumekiboresha kwa sasa kuliko kilichokuwa hapo nyuma, kilikuwa kongwe, lakini kwa sasa tumeweka mashine, mitambo mapya na yenye teknolojia ya hali ya juu. Na kwa hapa Zanzibar sidhani kama kuna kiwanda kilikuwa kina run automatically kama chetu sisi kwa hapa Zanzibar. Kwa hiyo kwa wateja wetu muendelee kutuamini, tuko hapa tunakuleteni bidhaa nzuri kabisa.
Mwanzo kabisa tulianza na viwanda ambavyo vilikuwa haviko automatic. Tulianza na mili tunaita line shaft, na baadaye mota moja tunaendesha kinu kizima. Lakini sasa hivi tukaendelea tukaweka mota, kila kinu kinakuwa na mota yake, na baadaye sasa hivi kila mota unaiangalia kwenye screen na unaituma unavyotaka kupitia kwenye screen, badala ya kwenda kugusa kila mota uiwashe kwenye switch yake.
Zanzibar Milling tunazalisha unga mzuri. Zanzibar Milling ina wafanyakazi ambayo wako wanafanya kazi vizuri. Sasa tunasema karibu sana unga wetu, kama mtu ujaribu mtaona uko tofauti na unga mwingine wote, kwa sababu hatujawahi kukutana na changamoto za kusema unga wenyu ni mbaya nini nini, ni matatizo madogo madogo akuelewa huo unga. Lakini kwa wateja wetu kila kitu unga wetu uko vizuri, tunazalisha vizuri, hata process zetu zinakuwa zinaangaliwa especially kwenye quality.
Mikakati ya ZMC mbeleni ni kuhakikisha wanapanua wigo.
Kwa sasa hivi tumefocus tu hapa Zanzibar na Pemba, na pia tunaangalia pia masoko ya karibu kama Komoro, Madagascar.
Tuna hamu kubwa ya kuanza kufanya export kwa ajili ya maeneo ambayo tunaweza kupeleka unga wa ngano kama vile Komoro na maeneo mengine yote na ya bara kama Kongo na kwingineko, ambako naamini kwa kuongeza hizo fursa basi tunaweza tukaongeza kiwanda ukubwa wake, na kwa kuwa tunazo bandari na zinaboreshwa, basi tutakuwa na uwezo wa kuuza unga wetu kwa bei nafuu sana kulingana na mahali tulipo.
Ushirikiano mzuri na serikali nao umechangia katika kuimarika kwa kiwanda hiki, kwani kiwanda hiki ni mojawapo ya uwekezaji mkubwa visiwani Zanzibar na mchangiaji mkubwa katika kuinua uchumi.
Kwenye huduma za chakula na kiwanda cha Zanzibar Milling kinasaidia. Unajua Zanzibar watu wanakula mikate, chapati, keki.
Hapa kama mamlaka sisi tunakaribisha wawekezaji. Yeye ni mtu wa viwanda. Kwa hiyo na Pemba kunahitajika viwanda vya kusarifu mazao. Pemba kuna mazao mengi ambayo kwa kweli ni very organic. Ni eneo ambalo unapozungumza swala la spices, Pemba ndio kwenye spices nyingi.
Asilimia 90 ya karafuu ambazo tunazalisha zinatoka Pemba, lakini pia hizi spices nyingine, viungo vingine vinatoka Pemba. Kwa hiyo maeneo ya kusarifu mazao, iwe ni spice, iwe ni samaki, bidhaa za baharini, iwe ni assembling, iwe ni mafuta, vyovyote vile sisi tutafurahi kuona pia Azam inaonekana Pemba sana.
Shukrani za pekee zikamwendea mwasisi wa makampuni haya, Mwenyekiti Said Salim Bakhresa, huku weledi na bidii katika kazi ikiwafundisha wengi.
Mzee ametufundisha mambo mengi tu. Jambo la kwanza tu yani yeye kama yeye tu kuwa yani energy yake na the strictness aliyokuwa nayo, kuzingatia kwenye kazi and hard work toka utoto ametuinflict hiyo.
Mimi huyu mzee namuona kama profesa kwenye ukanda wetu huu wa biashara. Yaani nikimweka, nikimcategorize au nikimweka kwenye uzito ni sawasawa, kwa sababu kwanza ana uwezo mkubwa wa ubunifu. Maeneo mengi ambayo tumeendelea nayo amebuni yeye mwenyewe. Sisi kama wataalamu tumekuja kumsaidia baadaye kuweza kuendeleza, lakini sehemu kubwa ya haya mambo yetu yote unayoyaona yeye mwenyewe amebuni. Kwa hiyo yeye ni mbunifu mzuri na Mungu amzidishie, na pia ni mtu mwepesi sana wa kupokea mawazo.
Yaani kwa kweli tumefarijika sana kwa kutokana na unga wa Bakhresa, na hasa walipotuletea unga ambao umekuja kwa umaarufu wa Boflo. Umekuwa ni mkombozi kiasi fulani, kwa sababu siku za nyuma tulikuwa tunatumia nyunga za kuchanganya changanya kutokana na hitilafu za nyunga nyunga, lakini sasa hivi kutokana na kuletwa unga wa Boflo tunampongeza sana Bakhresa kutuletea unga wa Boflo ambao unaendana na kazi yetu.
Mtazamaji wa Fahari Yetu, na sasa tuangalie teknolojia ya leo.
Process ya milling iko inaanzia kwele intake. Inaitwa intake ambayo tuna receive wheat, tunapokea wheat, tunamwaga kule intake, tunaingiza kwenye masailo. Tuna masailo kama masailo 4, kila silo tuna 5,000, tani 5,000. Alafu tuna mengine 4, kila silo tuna tani 2,000. Sasa zote pamoja intake yote yote ya wheat receiving inakuwa na capacity ya 24,000, 28 tani. Ikishatoka kule intake tunaileta huku ndani kwenye milling. Kwenye milling sasa ndo huku tunaanza kusafisha. Tunatoa mawe, kuna mashine ambayo inatoa mawe, kuna mashine ambayo inatoa metals, tuna mashine ambayo inatoa vitu, kila kitu ambayo chisiko ngano ndo tunasafisha, tunaongeza, tunaingiza na maji kwa ajili ya kulainisha hiyo ngano kwenye mashine. Tukishamaliza hapo tunakuja sasa ku actual processing ya kusaga sasa. Tunasaga ngano, inakuwa na process nyingi. Hatusagi mara moja alafu tunamalizia hapo hapo. Tunasaga kidogo kidogo kwa sababu ngano iko ni ngumu tofauti na mahindi. Sasa kila stage tunasaga, kuna hizi zinaitwa roller. Tunasaga, tukishasaga zinaenda juu, tunachekecha, alafu tunatoa kila stage tunatoa unga, tunatoa unga, tunatoa unga mpaka tufike mwisho. Mwisho ndo tunatoa inaitwa pumba au bran na pollard. Hapo hapo tunajua tayari tumeshamaliza. Tukishapata unga tunaingiza kwenye masailo. From there tunaanza packing.
Ali Mohamed, mjasiriamali wa mikate maarufu ya Boflo, alianza biashara hii tokea miaka ya 75 wakati akiwa bado masomoni, ikiwa ni urithi kutoka kwa wazee wake. Biashara hii ambayo huifanya kwa saa 24 kila siku akishirikiana na mke wake na wasaidizi wake takriban 18, imemsaidia sana kumkwamua kiuchumi na leo ndio mfano wa kuigwa.
Ni kazi ambayo nimefundishwa na mzee wangu ambayo yeye ndo alikuwa muasisi wa shirika la Songa Mbele. Sasa na mimi nimezoea vile kimazoea ya kwamba ndo kazi ya urithi. Kwa hiyo sikuona kwamba kuna kazi nyingine zaidi ya kufanya isipokuwa hii, kwa sababu ndo kazi ambayo nimerithishwa na mzee wangu.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli nimeweza kumaliza jengo, nimeweza kufanya pirika pirika nyingine kuwasomesha watoto.
Na kufikia hapo ndio tumekamilisha Fahari Yetu kwa leo. Hadi wakati mwingine, jina langu ni Rehema Salim. Shukran, naendelea kuangalia Fahari Yetu.